The Constitution demands. We've done our bit as MCAs. We've tabled the motion before the County Assembly, and now the document that details all the grounds for the impeachment is a public document now. We've done our mandate according to Article 181 of the Kenyan Constitution 2010, which sets out the grounds for removal of a governor from office, which includes violation of the Constitution, abuse of office, or misconduct.
MCA wote wameweka na hata wapiga kura wenyewe wangeweka. Na wacha niseme tutasupport hiyo motion mpaka Meru irudi pahali ilikuwa wakati wa Mheshimiwa Kiraitu Murungi na Peter Munya, wakati tulikuwa tunaona maendeleo.
Kabla Disemba tutakuwa na gavana mwingine mpya, kwa sababu hii ni kitu tulianza kitambo na tulianzia hapa hapa. Kwa hivyo hatuna vita na wewe gavana, kwa heri ya kuonana. Tulikuambia urekebishi na waheshimu wa Meru, ukashindwa.